Linafunguka, pasta akiwa anaimba huku akifanya maombi mbele ya gari hapa. Sasa Meshaki kila akijaribu kumkwepa pasta anamfuata tu, yaani kila anapoenda pasta anamfuata. Ikabidi Meshaki ashuke ndani ya gari akamfuata pasta alipo, kisha akaanza kumfokea. Oh, wewe Meshak, Meshak, umejuaje jina langu? Meshak, Meshak, nina ujumbe kwa ajili yako. Nina ujumbe mkubwa sana kwa ajili yako. Tena utakiwa unisikilize kwa makini sana, vinginevyo utapotea. Ujumbe gani huo? Kama sijakosea, mke wako anaitwa Amara. Meshaki akatoa macho tu, akawa anashangaa, huyu amejuaje majina yetu? Ukifika nyumbani, kaangalie chini ya godoro lako, kuna kitu kiko pale, kitu kikubwa sana kipo pale. Kitu gani kipo chini ya godoro langu? Pasta baada ya kumaliza kufikisha ujumbe wake, hakutaka hata kuongea sana. Yeye akawa anaimba nyimbo zake za pambio tu. Kazi ilikuwa kwa Meshaki. Meshaki akawa hamuelewi kabisa, yaani amemchanganya, amevurugika akili. Huyo akawa anasepa, akaingia kwenye gari lake kisha akasepa. Basi bwana, Meshaki alivyofika nyumbani hakutaka kupuuza ule ujumbe wa pasta na wala hakutaka kuongea na mtu yoyote. Kweli bwana, akawa anafunua godoro lake ili ashuhudie alichoambiwa. Sasa kipindi amefunua godoro lake, kuna chupa aliikuta, akaitoa. Chupa imezungushwa kitambaa chekundu, alafu ndani imewekwa picha yake. Mwamba kawekwa ndani ya chupa. Amara anashangaa tu, haelewi kinachoendelea hapa. Mwamba ndo kachanganyikiwa, kavurugwa kabisa. Yaani hapa kesi ni ya Amara hii, kesi ni yake, hakuna cha kujitetea hapa. Yaani mimi ndo natakiwa nikuulize wewe, umewezaje kuniweka kwenye chupa? Nimewezaje kuweka kwenye chupa? Umeniweka kwenye chupa ndio. Sijakuweka mimi kwenye chupa. Wewe ndio umeniweka kwenye chupa. Sijakuweka mimi. Sijakuweka kwenye chupa kabisa. Hasa nani ameniweka kwenye chupa kama sio wewe? Nani ameniweka kwenye chupa? Si picha yangu hii. Nawezaje kuweka kwenye chupa? Umeniweka kwenye chupa ndio. Umeniweka. Nawezaje mimi kuweka kwenye chupa? Sijakuweka mimi. Hasa nani atakuwa ameniweka kwenye chupa kama sio wewe? Mimi naye ndo tunaishi humu ndani. Nani ameweka picha yangu ndani ya chupa? Nimeshakwambia sio mimi. Kama sio ni nani sasa alioniweka ndani ya chupa? Anakwambia sasa kitu chokifanya hakitofanya kazi. Mwamba kaivunja ile chupa. Amara akashtuka. Kisha mwamba huyo akawa anasepa. Basi bwana, hayo yakapita. Baadaye tunamwona dadake Amara akiwa na mchizi hapa. Na huyu mchizi anafanana na yule pasta aliyemtokea Meshaki mbele ya gari, akajifanya pasta, kumbe sio pasta bwana, ni mchongo tulitengenezwa hapa. Sasa dadake Amara pamoja na yule pasta feki wakawa wanasherehekea hapa, yaani wanafurahia baada ya mchongo wao kufanya kazi, yaani mpango wao kukamilika tena kwa 100% kabisa. Maana dadake Amara anakaa na Amara nyumbani kwake, kwa hiyo anaelewa kila kitu kilichoendelea, yaani kilichotokea. Huku kwa Meshaki na Amara hawako sawa kabisa, yaani ni vita tu, tena vita kubwa ndani ya nyumba, hawaelewani kabisa baada ya kile kilichotokea. Basi bwana, dada yake Amara baada ya kumaliza kutengeneza mchongo wa kwanza, akawa anatengeneza mchongo mwingine hapa. Akawa anamtafuta mdada mmoja mzuri sana mwenye mshepu, awe na rangi yoyote ile, awe mweupe au mweusi, ni sawa tu, ili mradi tu atengeneze mazingira sio. Basi bwana, asubuhi Amara anatoka anaenda zake kazini. Sasa kipindi anaenda kwenye gari yake, kuna mdada akamkuta nje hapa. Pisi moja imesimama, ana tii zote tatu. Sasa Amara akashangaa kidogo baada ya kuzuiliwa mlangoni. Haelewi kabisa kinachoendelea hapa. Maana Amara kila siku anakutana na vitimbwi. Na hivi vitimbwi dada yake ndo anamtengenezea. Dada yake ana nia njema kabisa na yeye. Ana nia njema na mdogo wake. Sasa sikiza nikwambie, mimi nimelala na mume wako. Kwa hiyo usishtuke sana, na sio mara ya kwanza. Tuna miezi 6 sasa hivi tuna date. Nimelala naye sana. Amara akawa anamsikiliza tu. Maana hakutaka kabisa kumwamini huyo dada. Maana anajua mipango ya watoto wa mjini. Kazi yao ni kuharibu ndoa za watu. Nilikasirika sana baada ya kusikia Meshaki anataka kuwa mke wa pili. Lakini baadaye ikabidi tu nikubali. Maana hakuna namna. Asali nimekuja kukusalimia mke wa pili. Yaani mke mdogo. Nisikize nikwambie dadangu. Mimi naona utakuwa umechanganyikiwa kidogo. Au kuna vitu havijakaa sawa kwenye kichwa chako. Au mnafanya challenge hapa. Maana siku hizi ma content creator ni wengi. Nisikilize nikwambie Amara. Amara akashtuka baada ya kutajwa jina lake. Nakujua vizuri sana. Nakujua wewe. Nakujua vizuri sana. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni mke wa kwanza wa mume wangu? Kwa mume wangu mimi alioa. Yaani ushahidi huu hapa huu. Umeona pete hii? Huu ndio ushahidi. Na nimefurahi sana kuonana na wewe leo mke mwenzangu. Amara akabaki anashangaa tu, maana kutegemea hiki kitu. Basi bwana, baadaye Amara baada ya kurudi nyumbani hakutaka kuelewa chochote kile. Yaani swali ni moja tu kuhusiana na yule mwanamke, ile shangingi aliyokutana nalo. Amara akavurugwa, amechanganyikiwa kabisa yani. Hataki kuelewa chochote hapa. Anataka kufahamu, je, ni kweli mume wake alioa na huyu mwanamke alimuoa ni nani? Na kwa nini alimficha kama alioa? Sasa mambo hayaelewi. Na leo zamu yake, yeye haelewi kinachoendelea. Maana anachokiongea mke wake hakuna anachokijua. Yeye hajawahi kuoa mwanamke mwingine zaidi yake. Sasa hapa naona mke wake kama anamchanganya tu. Mambo akawa anacheka. Maana anajua kabisa hiki kitu ni cha uongo. Na anahisi mke wake kwamba amemletea imada baada ya ile kesi yao ya chupa. Kwa hiyo anataka kujisafisha kupitia hii kesi. Yaani hapa kesi ishakuwa ngumu. Meshaki hajui kinachoongelewa hapa. Mke wake ndo kwanza amekazia msuri. Huku mwenzao aliyotengeneza mchongo ametulia tu anasikiliza. Yaani anafurahia moyoni. Anavyoona wanagombana kwake ndo furaha. Basi bwana, hayo yakapita. Asubuhi ikafika. Amara anamwandalia mume wake chai. Sasa kipindi anamwandalia mume wake chai, dada yake alikuwa anamuona bwana, akatoka akanyata. Yaani dada yake Amara haishiwi visa. Kuna kitu alikitoa mfukoni, yaani kama dawa hivi. Yaani dada yake Amara Ana nia njema kabisa na mdogo wake. Nia yake ni kumharibia tu. Sasa kila mchongo anaofanya inashindikana. Basi bwana akamwagia mwagia ile dawa na alivyomaliza kumwagia akaitia mfukoni, kisha huyo akasepa. Basi bwana baadaye ilipofika muda wa kula wakakaa mezani kwa ajili ya kula. Sasa mwamba kipindi anakula kuna vitu akawa havielewi. Yaani tumbo lake lilikuwa linanguruma vibaya mno. Yaani likawa linanguruma mpaka mke wake anashtuka. Mwamba akaona hapa ataibika. Maana kutapika anataka, haja kubwa pia inakuja. Akakimbia mbio mpaka chooni. Amara akawa anashangaa nini kinaendelea hapa. Basi bwana, kubwa la maadui alikuishia hapo tu. Leo limekutana na huyu mwamba huyu. Huyu mwamba alikuwa ex wa mdogo wake. Sasa amekuja hapa kumtia sumu. Yaani kuna mchongo mwingine anataka utengeneze. Maana michongo yake yote imefeli. Hakuna mchongo wake uliotiki. Wanagombana kwa muda alafu wanapatana. Sasa yeye lengo lake ni kuwagombanisha moja kwa moja. Yaani kuivunja ile ndoa. Sasa huyu mwamba na Amara waliachana muda mrefu sana. Yaani miaka 3 sasa imepita. Wakapanga mchongo wao pale, wakamaliza. Leo nyumbani kwa kina Amara, mlango kwao unagonga, ila anafungua tu, anakutana na ex wake. Ni miaka mingi sana hawajaonana, miaka 3 sasa. Leo anashangaa, mwamba amekuja, alafu amemletea maua. Imekuwaje? Kuna nini kinaendelea hapa? Huu nao ni mchongo tu, kama michongo mingine iliyopita. Mchongo umetengenezwa hapa. Asa Amara kana wasiwasi sana. Akabidi amchane tu mpenzi wake wa zamani. Sikize nikwambie, mimi nimeolewa ujue. Oh, safi inapendeza. Naweza nikamsalimia wewe bwana. Wewe uende wapi? Ukamsalimia wapi? Hem, toka nje bwana. Yuko kanaribia ndoa yangu. Hivi una akili kweli wewe? Naomba tusiharibiane kabisa. Mimi na tulishamalizana miaka 3 iliyopita. Toka hapa, toka, naomba ondoke. Aya, akapita bwana. Baadaye usiku Amara amelala na mume wake, simu yake ikawa inaita. Akanyanyuka kwa ajili ya kupokea. Na alivyoangalia namba ni ngeni, ikabidi apokee tu. Maana namba ni ngeni, huwezi jua nani anapiga. Sasa kipindi amepokea, akasikia sauti ya mume wake wa zamani, yani Sam. Yani mpango unaendelea hapa, mpango wa kumharibia tu. Alishtuka sana. Hao jamaa wanataka kumharibia ndoa yake tu. Hivi vyote ni vituko wanamfanyia ili wamharibie ndoa. Huku dada yake Amara pamoja na Sam, ex wa Amara, mipango ikawa inaendelea. Na mpango wa sasa hivi ni mpango babu kubwa. Yaani mpango mkubwa sana. Amara ana matatizo ya kupata ujauzito, yaani ana matatizo ya kupata mtoto. Sasa alifanyaga abortion, yaani alitoaga mimba huko nyuma. Na mimba ilikuwa huyu mwamba. Mwamba ndo alimtoa Amara mimba. Kwa hiyo ikamsababishia kuto kupata mtoto tena. Sasa wanataka watumie hii opportunity kwa ajili ya kuharibu ndoa ya Amara, lakini pia kupiga pesa, yaani kupata mpunga. Kwa sababu mume wake Amara haijui hiyo siri. Ni hao watatu tu ndo wanaifahamu. Huku Amara kuna simu ilikuwa inaita. Baada ya kuipokea akasikia sauti ya Sam. Amara akakasirika. Nimekwambia sitaki kabisa unitafute. Uelewi? Oh, sasa sikia nikwambie. Hivi ninavyoongea na wewe, naenda kutoa siri hii. Siri tuliyoficha kwa muda mrefu sana. Naenda kumwambia mume wako kama ulitoa mimba. Ndio maana uzai pati mtoto kabisa. Hiki kitu kilimchanganya sana Amara baada ya kusikia hivyo. Maana mume wake haijui siri. Kwa hiyo ilimchanganya sana na ilimuumiza. Hiki kitu inaweza kumharibia kabisa ndoa yake. Yaani ndoa yake ikavunjika. Alimuomba sana Sam asije akafanya hicho kitu. Sasa sikia nikwambie, kama hutaki nimwambie siri mume wako, inabidi unipe milioni 3 ndio nitaacha kuongea hii siri. Amara alichanganyikiwa, anaitoa wapi hiyo pesa? Huku mwamba Mesha kinana nauli zake kazini. Kuna ujumbe unaingia kwenye simu yake hapa. Huu ujumbe umetumwa na Sam. Ujumbe unasema kwamba unataka kujua kwa nini mke wako hapati mimba. Unataka kujua kwa nini mke wako hana uwezo wa kushika mimba. Nitumie milioni 5 ili nikwambie kwa nini mke wako hawezi kushika mimba. Mwamba alishangaa baada ya kukutana na hii message, lakini kwa kuwa mwamba ni mafia, alitulia tu. Amara alimwambia mume wake kila kitu na jamaa alituma watu wake wakaenda kumkamata Sam. Yaani alijua wenyewe jinsi alivyofanya mpaka wakamkamata. Si unajua mambo ya mitandao, siku hizi huwezi kujificha, huwezi kukimbilia popote. Walimkamata bwana na Amara akathibitisha ni yeye, ndio ni yeye huyu. Mwamba akatulia tu, maana ana hasira vibaya mno. Akakaa chini kisha akamfungua Sam kitambaa. Sam baada ya kumwona mwamba akashtuka. Alivyoangalia pembeni akamwona Amara akashtuka. Hakutegemea kabisa hicho kutana nacho hapa. Yaani wewe ndo mpuuzi unayesumbua familia yangu. Unaisumbua familia yangu kwa miaka mingi sana. Umeitesa familia yangu, lakini hujatosheka tu. Umekuja na mbinu mpya sasa. Unajua ni kiasi gani umeigharimu familia yangu wewe? Unajua mateso tunayopitia sasa hivi kwa ajili yako. Wewe ndio ulimtoa mke wangu mimi mimba. Alafu leo hii unakuja kumtishia. Unadhani sifahamu chochote kile? Mke wangu aliniambia muda mrefu sana. Na tulishaenda kupima. Haya matatizo alishaisha. Hana matatizo yoyote. Kama mimba ulimtoa, ulitegemea hatozaa tena. Huko sasa tunasubiria neema za Mungu tu. Siku ikifika tutapata mtoto. Lakini hiyo hujatosheka. Sasa umeamua kuja na mchongo, unamtishia mke wangu ili umpige pesa. Nani amekutuma mpumbavu wewe? Nani amekutuma kuja kuharibu ndoa yangu? Amenituma je kuharibu ndoa yako? Amenituma je kuifuruga hii ndoa? Amenituma, amenituma. Nani amekutuma? Nani amekutuma wewe? Nani amekutuma uje kuharibu ndoa yangu? Nani alikutuma wewe? Simseme, simtaje aliyekutuma. Nani amekutuma uje kuharibu ndoa yangu? Dada yako, dada yako, dada yako ndo amenituma. Nini? Unasemaje wewe? Dada yangu ndo amekutuma? Mwamba akashangaa. Amara naye macho akamtoka, hawakuamini kabisa alichokisikia hapa. Sasa kipindi kesi inaendelea, dada yake Amara anaingia, anashangaa kumkuta mwamba kataitika. Akaona mchongo ushaharibika hapa. Mchongo umeshakuwa mchongoma. Huyo akawa anasepa. Vidali vikamkimbiza mpaka vikamkamata bwana. Taratibu vikawa vinamuingiza ndani. Basi bwana, baada ya yote kupita, Sam alipelekwa polisi na dada yake Amara alifukuzwa hapa ndani, akatimuliwa kabisa. Huko kwa Amara na Mesha ni vilio tu, Lakini vilio vya furaha baada ya kuwajua wabaya wao. E bwana, huu ndio mwisho wa movie hii hapa. Mimi ni Topopa. Bye.